Asante sana. Mheshimiwa Neema Kishiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo kwa mara zote amekuwa akiibeba ajenda ya local content na akiendelea kusisitiza umuhimu wa kuongeza na kuimarisha ushiriki wa Watanzania kwenye sekta hizi za uziduaji ikiwemo na sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu nitajielekeza kwenye ule mradi wa Kabanga Nickel uliopo wilayani Ngara mkoani Kagera. Na hapa napenda nitambue jitihada kubwa sana za Baba Askofu, za Mhashamu Baba Askofu Niwemugizi pamoja na mbunge wa jimbo la Ngara kaka yangu Ndaisaba. Wamejitahidi sana kulisemea swala hili la kwamba kwenye mradi huu wa Kabanga Nickel inachimbwa yale madini lakini yatasafirishwa na kufanyiwa uchenjuaji Kahama. Jambo ambalo tukirudi kwenye misingi ya local content itafifisha namna ambavyo wananchi wa Ngara na mkoa mzima wa Kagera kwa ujumla watakavyonufaika na mradi huu wa Kabanga Nickel. Kwa lugha nyingine ni kwamba sisi mkoa wa Kagera na wilayani Ngara yatabaki mashimo, wakati fursa zote ambazo ndio fursa nyingi za Wanangara na Wanakagera kwa ujumla kuweza kushiriki zitahamishiwa wilayani Kahama. Kwa msingi huo, ningependa kupata maelezo ya kina kutoka kwa serikali. Kwa nini wameamua kwenda kinyume na ambavyo inatakiwa, kwamba katika mnyororo wa mradi, mnyororo mzima wa mradi unatakiwa ufanyike katika eneo la mradi. Hivyo basi, kwa nini katika mradi huu wa Kabanga Nickel serikali imeamua kuchimba wilayani Ngara ambako mradi ndio upo na madini ndio yapo, lakini kuwekeza refinery wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga? Jambo hilo litafifisha ushiriki wa Wanangara, litafifisha ushiriki wa Wanakagera, litafifisha fursa za wanawake, vijana na jamii nzima ya mkoa wa Kagera. Jambo la pili, wote tunafahamu kwamba kuna kitu kinachoitwa service levy asilimia 0.3. Hii service levy itakuwa inakwenda Kahama. Sasa je, Ngara watanufaika vipi na hii asilimia 0.3 ya service levy? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba nipate maelezo ya kuridhisha kutoka kwa serikali. Kwanza, kwa nini wameamua kutowekeza refinery ifanyike pale pale Ngara? Lakini pili, tutakapokuwa tunabeba haya madini na kuyasafirisha mpaka Kahama, ni hasara gani ambayo itafanyika katika kuharibu barabara zetu? Tatu, Wanangara watanufaika vipi kutoka kwenye ile asilimia 0.3 ya service levy ambayo sasa italipwa Kahama? Labda serikali ije na mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba wilaya ya Ngara itapata asilimia fulani kutoka kwenye ile asilimia 0.3 ya service levy. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, mimi nisiporidhika na majibu ya serikali nitashika shilingi ya mshahara wa waziri. Asante.
Asante sana.